Mtu au ndugu yako amempiga mtu, huyu mtu amelazwa, alafu unasema mkuu wa kituo naomba dhamana. Siwezi nikatoa dhamana kwa sababu yule mtu anaweza kafa, kesi ikabadilika kuwa shambulio, kutoka shambulio kuwa mauaji. Lakini pia wakati fulani naweza nisitoe mimi dhamana, au jamani, mngekuja kwenye mti hapa. Wakati fulani mimi naweza nisitoe dhamana kulingana na upepo ulioko huko mtaani. Wananchi wamekukamata, wamekuleta kituoni, wanasema mkuu wa kituo, huyu mtu tumechoka naye sisi, kwa kweli tunaomba umhifadhi tumo, ikiwezekana afie huko huko. Alafu unakuja na ndugu yako anasema mkuu wa kituo, kuna shilingi 20,000 hapa, naomba. Mimi hapana, siwezi nikakubali, siwezi nikatoa dhamana kwa sababu wananchi wamekukataa. Lakini umekuwa kero katika jamii. Ndio maana kuwepo magereza. Magereza kule ni sehemu ya kutoa elimu kwa watu wazima ambao yani jamii imewakataa. Ndio maana kuwepo magereza, kwamba utengwe na jamii angalau ukajifunze kule. Wakati fulani magereza, wakati fulani pengine elimu sijui, lakini lengo la kuwepo na magereza ni kwamba ufundishwe vizuri, ujifunze namna ya kuishi na jamii. Sawa jamani? Kwa hiyo wakati fulani dhamana zinakuwa za namna hiyo kwamba unaweka, tunaangalia kwamba huyu mtu akipewa dhamana, je, haitaleta athari kwa jamii? Lakini pia huyu mtu akipewa dhamana haitaharibu kesi. Umeiba, umesingiziwa kwamba umeiba pikipiki. Ukiachiliwa au ukipewa dhamana, ilifichwa kwa Mboka kule. Mboka anakutolea mfano kwa sababu wewe ni rafiki yangu alafu nafahamiana nawe sana. Ulificha kwa Mboka na pengine Mboka hajui kwamba ni ya wizi. Tukikupa dhamana utaichukua, utaenda kuificha mbali kabisa ambako sisi sio rahisi kuipata. Kwa kukupa wewe dhamana, kukutoa wewe kunaweza ukaharibu ushahidi, ukaharibu kesi. Na hata huyu mtu, kwa sababu wakati fulani watu wanasema kwamba pengine kuna mwingine anasema mkuu wa kituo, mimi mbona umempa dhamana fulani mimi bila ridhaa yangu? Nikamwambia, kwani wewe unatoaga ridhaa mtu kutoka dhamana, kutoa dhamana? Hakuna mahali. Yaani wewe mlalamikaji huna mamlaka ya kutoa dhamana. Wala mtendaji. Mtendaji yeye anaandika barua tu kwamba anayekuja kumdhamini namfahamu, ana mji wake Mbalizi tu, ana mji wake Mageuzi, ana nyumba yake na ni mwananchi wa hapo. Lakini maamuzi ya dhamana ni ya mkuu wa kituo. Sawa jamani? Jambo lingine ambalo pengine ningependa mlifahamu, kutuhumiwa au kulalamikiwa pia ni haki yako. Kila Mtanzania isipokuwa rais, ndio katiba inavyosema. Hata mimi mwenyewe naweza nikashtakiwa. Hivi hapa sasa hivi bado mnazungumza na mtu ambaye pia mimi pia ni mshtakiwa, nimeshtakiwa kwenye baraza huko la ardhi wilaya. Yaani kwa maana kwamba kila mmoja ni mshtakiwa mtarajiwa. Kushtakiwa kusikufanye upaniki. Kuna mtu mmoja alikuja akaniletea summons ya kuitwa baraza, nikamwambia nashukuru. Alianzia kwa RPC kule, akasema mpelekee mwenyewe, akasema labda atanifukuza au kuniweka ndani. Akanipigia RPC, nikamwambia afande, mwambie aje tu atanikuta hapa kituoni. Samahani mkuu wa kituo, nimekuletea summons ya kuitwa mahakamani. Nikamwambia nashukuru. Lini bwana? Tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikamwambia haina shida, nitakuja. Nikaisoma ile summons, nikamwambia wapi pa kusaini? Hapa. Sasa kutuhumiwa ni haki ya kila mtu na wala usipaniki, kwa maana kwamba hata kama polisi wanakuja kukamata, unajua polisi sisi tuna saikolojia. Unapomkamata mtu inategemeana, kwa sababu tumeambiwa kwa mujibu wa sheria kutumia nguvu ya kadri. Mtu Mtu ambaye ni mstaarabu wala hawezi kupigwa na polisi. Bwana, umetuhumiwa umebaka. Ah, ndio, wapi? Sehemu fulani. Ah, twende. Hupigwi. Umetuhumiwa umeiba sehemu fulani. Wakina Tundu Lissu wanajua. Yaani ukienda ukamata Tundu Lissu anasema kama ni pingu anasema, lakini mara nyingi wanakuja wanasema twende, unaondoka naye kimya kimya. Ukileta vurugu unajivunjia heshima mwenyewe. Mtu ambaye ni mwelewa anavyokuwa amekamatwa na polisi anasema twende, anaenda salama tu, fika kituoni. Na hata kukamatwa kwake, hata kama ni kuomba dhamana, ni rahisi kupewa dhamana. Kwa sababu gani? Hukutanguliza vurugu.